Subutu. Jambo Afrika. Kwa jina naitwa Taabu Mtingita, mama wa kutindikanya mambo. Hiyo ni wakati wa kusema wazi. Na leo na maswali hivi ya kumpiga Dr. Peter Majinge kuhusu mambo ya upasuaji. Asubutu. Niambie Dr. Majinge, uko poa?
Niko poa, habari yako?
Ah, niko poa sana. Sasa dokta, mimi leo na maswali machache tu nataka nikuulize. Hivi swali gani naweza nikaanza kumuuliza daktari kabla sijafanyiwa upasuaji? Yaani vitu muhimu vile.
Kwanza lazima ujue ni aina gani ya upasuaji ambao unatakiwa kufanyiwa. Kitu cha pili cha muhimu cha kujua ni changamoto zozote ambazo zinatokana na huo upasuaji. Kwa mfano risk factors tunasema ni operation itachukua muda gani, na pengine kama kuna complications zozote ambazo changamoto zozote ambazo zinatokana na ule upasuaji, halafu na muda ambapo ule operation au upasuaji ule utachukua.
Ndio.
Na baada ya hapo sasa ni muda ambao utachukua kuweza kurejea shughuli zako za kawaida.
Okay.
Yeah.
Aya, nishafanya operation. Nasikia maumivu makali sana. Naweza nikachukua hatua gani?
Ya kwanza kuna aina mbili za maumivu ambayo unaweza kuyapata. Maumivu wakati wa upasuaji na maumivu baada ya upasuaji. Maumivu wakati wa upasuaji, kuna dawa ambazo tunakupa wakati operation inaendelea. Kwa hiyo yale huwezi kuyasikia kabisa. Na endapo utaonekana kuna dalili za maumivu, tunakuongezea aina ile ya dawa ambayo tunakuwa tunakupa. Lakini maumivu unayoongelea wewe ni yale baada sasa kuwa umeshafanya upasuaji.
Fanya pale. Yeah.
Kuna maelekezo ambayo tunampa mgonjwa akishafika nyumbani, kwa mfano kufanya mazoezi ya kutembea na kula vyakula vizuri, lakini pia kuna dawa ambazo huwa tunampa kama mwendelezo pia akishakuwa nyumbani, na akifanya vitu vyote hivyo kwa pamoja inamsaidia kipindi chote ambacho anakuwa amefanyiwa operation, na baada ya operation anakuwa hana maumivu kabisa na anakuwa salama kiafya.
Dokta, usinichoke maana leo nina maswali. Sasa dokta, kwa mfano nishafanya operation, niko nyumbani, afu naona kidonda kama kinaanza kutindinganya, yani kutoa labda usaha au damu, pale inabidi nichukue hatua zipi pale? Maana ni hatari
Ya, kwa kweli si kawaida sana kidonda cha upasuaji kitoe damu kutokana na jinsi ambavyo huwa tunashona kile kidonda. Kwa hiyo ukiona hiyo hali ni hali ya hatari. Kwanza unatakiwa kuwasiliana na daktari, na kama uko jirani na kituo cha afya au hospitali yoyote unatakiwa uende hospitali.
kabisa.
Lakini kabla ya kwenda hospitali kuna vile vitu vya kwanza vya kufanya kama huduma ya kwanza. Ni kuhakikisha unagandamiza kile kidonda na kukisafisha vizuri na kuweka kitambaa kisafi pale juu, halafu unaenda haraka hospitali ili uweze kupata huduma ya kuangalia kwa nini kile kidonda kinatoa damu.
Hivi dokta, kwa mfano niko nyumbani, nitajuaje mimi kidonda changu kimepata maambukizi?
Ya, kidonda kupata maambukizi huwa tunaanza kutegemea labda kuanzia siku ya 7 na kuendelea.
Haki ya Mungu.
Yes, na dalili ambazo naziona za kwanza ni kama ni kwenye ngozi, utaona rangi inaanza kubadilika, labda inaanza kuwa nyekundu, lakini pia na maumivu yanaanza kutokea. Na dalili kubwa zaidi ambayo utaona ni hali ya usaha inaanza kutoka, na pengine unaweza kupata joto kali, maanisha homa inaanza kupanda katika mwili, na hizo ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba kidonda kinaanza kupata maambukizi, na ukishaona dalili kama hizo sasa ni lazima uende kwenye kituo cha afya au hospitali kupata huduma ya haraka.
Haya dokta, nisikuchoshe sana. Swali langu la mwisho hili. Hivi dokta, kuna ile sindano unachoma kabla ya operation. Huko mtaani kuna maswali mengi sana wanauliza. Mwingine ukichoma wanasema kiuno kinaenda pembeni, mwingine ukichoma mguu una paralyze. Sasa nataka uniambie dokta, ile sindano ina madhara gani?
Ya, sindano unaongelea wewe ni sindano ambayo tunawapa wagonjwa na inachomwa mgongoni, na mara nyingi tunafanya vile kwa operation ambazo zinakuwa zinafanyika chini ya kitovu kwenda kwenye miguu. Kwa mfano operation ya uzazi au operation inayofanyika kwenye nyonga au operation kwenye miguu, ndio tunatoa sindano kama ile. Kusema kweli ile sindano ni salama sana, na hasa kama ikifanywa kwa usahihi. Pamoja na kwamba hii sindano ni salama, lakini kuna changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza na zikaleta madhara kwa mgonjwa. Madhara hayo yanaweza yakatokea wakati wa upasuaji au pengine baada ya upasuaji. Wakati wa upasuaji, endapo ile sindano itatolewa katika hali ambayo sio ya kawaida, ni kwamba lengo la ile sindano ni kwamba mgonjwa paralyze au apooze katia kwenye kitovu kwenda chini. Lakini endapo ile dawa sasa itapanda juu Inaweza ikasababisha misuli ya upumuaji ika paralyze na yenyewe, na ikitokea hiyo hali, kusema kweli ni hali hatari, na maana mgonjwa hataweza kupumua wakati wa upasuaji, pengine inaweza ikasababisha hata kifo. Lakini madhara ambayo yanaweza kujitokeza baadaye ni kama haitatolewa kitaalamu kwa utaratibu mzuri, mgonjwa anaweza akapata aina fulani ya upooza, na inaweza kawa ama mguu mmoja ama miguu yote miwili, na pengine pia inaweza ikasababisha maumivu kidogo katika sehemu ile ambapo sindano imechomwa pale mgongoni.
Asante sana Dr. Peter Majinge, kwa kweli umenipa mbwinu mbalimbali. Nilikuwa naogopa sana kufanya operation, nitarudi hapa. Kwa heri. Haya, asante.